Darasa na Sheikh Abu Jadawi.
la Ramadhani Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi as-siyama wal qiyama fi Ramadan wa adallahum fihi bilaylatin hiya khayrun min alfi shahrin ala marri az-zaman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu faddalana bi shahri Ramadan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi allamana anna fi Ramadhan tuftahu fihi abwabul janin wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tusfadu ash-shayatin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tumekutana kwa mara nyingine katika darsa zetu zinazofanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukielekezana mambo muhimu yanayofungamana na ibada kongwe, ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo tutaizungumzia Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, na tutaanza kuzungumza ubora wake. Lailatul Qadri afdalu layali sana, usiku wenye cheo ni usiku bora zaidi ya mausiku yote ya mwaka mzima. Liqauli Llahi azza wa jalla, na hii ni kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Wama adraka ma lailatul qadri, na nini kitakachokujulisha mpaka ufikie kujua ni upi usiku wenye cheo. Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, khairun min alfi shahrin, ni bora kuliko miezi 1000. Ai, maana yake alamalu fiha, kufanya ibada katika huo usiku mmoja, minasalati watilawati wadhikri, miongoni mwa kuswali na kusoma Qur'ani na kuleta dhikri, khairun, ni bora, min alamali, kuliko kufanya ibada, fi alfi shahri, ya miezi 1000. Laisa fiha Lailatul Qadri, miezi ambayo haina ndani yake usiku wenye cheo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akikujalia na akakuwafikia ukaupata huo usiku wenye cheo, basi jua alamalu fiha, kufanya ibada katika huo usiku, mina salati, miongoni mwa swala utakazozisali, watilawa, na Qur'ani utakayoisoma, wa dhikri, na dhikri utakayoileta, basi itakuwa ni bora zaidi kuliko ibada ya miezi 1000 ambayo haina ndani yake usiku wenye cheo. Tutazungumzia istihbabu talabuha, namna ilivyopendekezwa kisheria kuitafuta Lailatul Qadri. Unatakiwa Muislamu ufanye juhudi katika kuitafuta Lailatul Qadri, kwani kufanya hivyo ni mustahabu, ni jambo ambalo limefanywa kuwa ni sunna. Wayustahabu talabuha fil witri min al-ashri al-awakhir min Ramadhan, na imefanywa kuwa ni mustahabu kuitafuta Lailatul Qadri katika idadi ya witri katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwani alikuwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam yajitahidu fi talabiha, akijitahidi kuitafuta Lailatul Qadri fil ashri al-awakhir min Ramadhani, katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na sisi kiigizo chetu chema ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama alikuwa akijibidisha mno kuitafuta Lailatul Qadri katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi na sisi tufanye hivyo. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatuwafikia Tukaweza kuipata Lailatul Qadri na tukahesabika kuwa tumefanya ibada ambayo ni bora ya miezi 1000. Wataqaddama annahu kana idha dakhala al-ashru al-awakhir, na imetangulia kuelezwa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ahya laila, cha kwanza anauhuisha ule usiku, yaani halali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya ibada. Wa aiqadha ahlahu, kama hiyo haitoshi basi huwaamsha vile vile ahli wake, wakeze huwaamsha kwa ajili ya kufanya ibada. Washadda almizar, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi mno katika ibada hii. Shadda almizar ai maana yake i'tazala an-nisa, alikuwa anajitenga na wanawake. Washtadda fil ibada, na anafanya bidii katika kufanya ibada. Haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi na sisi tunatakiwa tuyahuishe mausiku yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa katika kumi hili la mwisho. Lakini pia isiwe peke yetu, tuwaamshe na wake zetu na familia zetu, ili tuweze kutafuta fadhila hizi zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na hasa katika kumi la mwisho. Ayu layalihi, ni mausiku gani hayo ambayo hupatikana ndani yake Lailatul Qadri? Lilulamai arau fi ta'yini hadhihi laila, wanawazuoni wanazo rai katika kuainisha huu usiku. Wanawazuoni wamepita katika kuweka wazi usiku huu wenye cheo unapatikana siku gani. Faminhum man yara, miongoni mwao wapo walioonelea annaha lailatul hadi wal 20, kwamba Lailatul Qadri inapatikana katika usiku wa 21, kumi la mwisho hilo, yani Ramadhani 21. Wapo wanaosema hivyo. Wa minhum man yara annaha lailatu thalith wal 20, na miongoni mwao wapo wanaoonelea ya kwamba Lailatul Qadri inapatikana katika Ramadhani 23. Wa minhum man yara annaha lailatu khamis wal 20, na miongoni mwao wapo walioonelea ya kwamba Lailatul Qadri inapatikana katika Ramadhani 25. Wa minhum man dhahaba ila annaha lailatu tasi'u wal 20, na miongoni mwao wapo waliokwenda wakasema ya kwamba usiku wenye cheo unapatikana katika Ramadhani 29. Wa minhum man qala, na miongoni mwao wapo waliosema innaha tantaqilu fi layali alwitri min alashri alawakhiri, hakika usiku huo wenye cheo una tabia ya kuhama katika yale mausiku ya witri katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mfano Ramadhani hii kama Lailatul Qadri itakuja katika usiku wa Ramadhani 21, basi Ramadhani inayofuata inaweza ikahama ikawa katika 25, Ramadhani nyingine inahama inakwenda katika usiku wa Ramadhani 27, yani inahamahama. Wapo waliosema hivyo. Wa aktharuhum ala annaha lailatu sabi'u wal 20, na wengi wao wamesema ya kwamba Lailatul Qadri inapatikana katika Ramadhani 27, katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni kauli ya wanawazuoni waliokuwa wengi. Rawa Ahmad bi isnadi sahih, amepokea Imamu Ahmad kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. An Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Ibn Umar, Allah subhanahu wa ta'ala amuwie radhi na baba yake. Ibn Umar amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, man kana mutaharriha falyataharriha lailata sabia wal 20, anayetaka kuishughulikia hiyo Lailatul Qadri au anayetaka kuitafuta hiyo Lailatul Qadri au kuikusudia, basi aikusudie katika usiku wa 27, yani Ramadhani 27. Warawa Muslim wa Ahmad wa Abu Daudi wa Tirmidhi wa sahahahu, na akapokea Imamu Muslim na Ahmadi na Abu Daudi na Tirmidhi na akaisahihisha. An Ubaya ibn Ka'bi, kutoka kwa Ubaya ibn Ka'bi, annahu qal, kuwa yeye amesema, Wallahi alladhi la ilaha illa hu, ninamuapa Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye. Innaha la fi Ramadhan, hakika Lailatul Qadri iko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa wallahi inni la a'lamu ayu lailatin hiya, ninamuapa Mwenyezi Mungu hakika mimi ninajua ni usiku gani huo wenye Lailatul Qadri. Akasema hiya lailatu allati amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqiyamiha, nao ni ule usiku ambao alituamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kuusimamisha, yani tusimame kwa ajili ya kufanya ibada. Wa hiya lailatu 27, nao ni usiku wa Ramadhani 27. Wa amaratuha an tatlua ash-shamsu fi subaihati yawmiha baydau la shi'aa laha, na dalili ya kwamba Lailatul Qadri ilidhihiri ni pale jua litakapochomoza asubuhi ya ile ya siku yake, yani ile asubuhi yake jua litakapochomoza hali ya kuwa ni jeupe, halina mionzi yenye kuchoma, yani huwa hali imetulia kabisa. Hiyo ni dalili kwamba asubuhi hiyo usiku wake ilikuwa imechomoza Lailatul Qadri. Hivyo basi ni sunna kuitafuta, na hasa inapofika Ramadhani 27. Lailatul Qadri inatafutwa vipi? Inatafutwa kwa kusimama qiyamu laili na kuomba dua, qiyamuha wa du'a fiha. Yani lazima, yani ni vyema ukasimama kufanya ibada usiku na ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani imepokelewa hadithi na Imamu Bukhari na Muslim an Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abu Huraira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba, yoyote atakayesimama usiku wenye cheo akiwa na imani na akitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyo atasamehewa madhambi aliyoyatanguliza. Kusimama ni kusimama qiyamul lail, na huku ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa na imani na ukiwa una matarajio ya kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakusamehe madhambi yako. Hivyo basi tuitafute Lailatul Qadri kwa kufanya sana visimamo vya usiku, kuomba dua, kusoma Qur'an. Lakini vile vile amepokea Imamu Ahmad na Ibn Majah na Tirmidhi wa sahahahu, na akaisahihisha, an Aisha radhiyallahu anha, wamepokea hadithi hii kutoka kwa Aisha mkewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah amuwe radhi. Qalat, Aisha amesema, qultu, nilimuuliza Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, araaita in alimtu ayu lailatin lailatul qadri, waonaje endapo nikijua ya kwamba usiku wa Lailatul Qadri ni usiku gani huo? Ma aqulu fiha, nini ninachotakiwa kukisema katika usiku huo? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, quli, sema, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, sema e Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni mwenye kusamehe, unapenda kusamehe, ninakuomba unisamehe. Haya ndiyo maneno ambayo ni sunna kuyatamka unapokuwa unaishughulikia Lailatul Qadri, unapokuwa unaitafuta Lailatul Qadri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, salamun hiya hatta matla'il fajri, amani hupatikana katika usiku huo wa Lailatul Qadri mpaka mapambazuko ya alfajiri. Hivyo ndugu zangu katika imani, tunaingia katika hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumebakiwa takriban kama siku tatu tu. Ndilo kumi ambalo tunatakiwa tujipinde kweli kweli kwa kufanya qiyamul laili, kuleta adhkari na auradi na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusoma Qur'ani. Huenda inaweza ikawa ndio sababu ya Allah Tabaraka wa Ta'ala kutuwafikia kuweza kuipata Lailatul Qadri. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya haya yote tuliojifunza, kwani yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.